Mfasiri Shekhe Muhammad Sabun, kama jina lake lilivyokuwa ni Sabun, kwamba ni mtu wa kusafisha, ni mtu wa kutakasa, anatuambia aya inayofuata, thumma hadhahum taala, kisha Mwenyezi Mungu anawahimiza ala al-i'tibari, watu wazingatie, biman sabaqahum minal umami, ziko nyumati zilizotutangulia, ziko nyumati na watu mashuhuri waliotangulia, alafu wakenda kinyume na amri za Allah, Mwenyezi Mungu akawaangamiza. Hakujali na kuangalia ufalme wao, hakujali na kuangalia utajiri wao, hakujali na kuangalia umaarufu wao, kwa kuwa hao waliopita baada ya kwenda kinyume na Allah, Mungu aliwaangamiza. Ndiyo Mwenyezi Mungu anatuhimiza, Mwenyezi Mungu anatukumbusha, anasema alam yarau, hivi bado hawakujua? Awal alam yarau, hivi bado watu hawakujua? Kam ahlakna qablahum, kam ahlakna man au min, kam ahlakna min qablihim min qarnin, ziko karne ngapi ngapi zilizotangulia kabla ya hawa waliopo leo katika dunia. Tuliziangamiza karne hizo, tuliwaangamiza watu wa karne hizo. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ai alla ya'tabiruna, kwa nini hawazingatii wanadamu? Biman ahlakna, hawazingatii kupitia wale tuliowaangamiza. Minal umami qablahum, katika nyumati zilizotangulia kabla yao. Litakdhibihimul anbiyaa, kwa kukadhibisha kwao mitume. Alam yaarifu dhalika, tuseme hili hawalijui? Kuna akina Luti huko waliomkadhibisha Luti, Mungu aliunyanyua mji wao akauangamiza. Kuna akina Adi huko waliomkataa mtume wao Hudi, Mwenyezi Mungu aliupeleka upepo wa kimbunga. Baada ya kumaliza upepo watu wameangukiana, kaannahum a'jazu nakhlin khawiya. Allah akasema fahal tara lahum min baqiya. Sio hivyo tu, wajaa Firaunu, Firauni ikafika zamu yake ya utawala, dunia akaikamata mikononi, akawa mfalme mwenye kutisha, akafikia kuua watu ili kunusuru utawala wake. Allah anasema wajaa Firaunu waman qablahu walmu'tafikatu bilkhati'a fa'asau rasula rabbihim, watu wote hao walikwenda kinyume na mitume aliyoipeleka Mola wao. Mungu anasema fa akhadhahum akhadhatan rabia, wote hao Mungu aliwachukulia hatua kali. Hivi tuseme hawa waliopo leo duniani hawalijui hili? Ikawa mfalme anaua anaowaongoza kwa sababu tu ya kutetea kiti chake, hataki kuzungumzwa kwamba yeye anakosea. Kuna matajiri wanawaua wafanyabiashara wengine kwa sababu tu biashara zake zipate kunawiri. Hawajui alikuwapo Karuni. Na katika Suratul Qasasi akatoa tangazo akasema, wanuridu an namunna ala alladhina stud'ifu wanuriya firauna wa Haman wa junudahuma ma Yahdharun. Mungu alimuangamiza Firauni na Haman pamoja na jeshi lao, pamoja na kwamba walikuwa na maguvu ya aina yake. Sasa Allah tabaraka wa taala ndiyo anasema alam yarau, hivi hawajui? Bado hawakufahamu? Kam ahlakna, tumeziangamiza ngapi ngapi, au tumewaangamiza wangapi wangapi, min qablihim, kabla ya hawa wakorofi waliopo leo duniani, min qarnin, katika watu wa zama mbalimbali. Ai ala yaatabiruna, kwa nini hawazingatii? Biman ahlakna minal umami qablahum litakdhibihimul anbiyaa, hao tuliwaangamiza kosa lao ilikuwa kuambia mitume wa Allah waongo. Alam yaarifu dhalika, kwani hawalijui hilo? Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Kilichokusudiwa katika aya hii, Mwenyezi Mungu anawahimiza watu wale waliopo leo katika dunia wakafanya yale yaliyopelekea kuangamizwa wengine, warudi kwa Mola wao, kwa sababu Mungu atakachokifanya ni kuwaangamiza wao kama alivyowaangamiza nyumati zilizotangulia ambazo nazo zilifanya makosa kama wanayoyafanya wale waliopo katika zama hizi. Subhanahu wa ta'ala anasema makkannahum, hao tuliwamakinisha, tuliwawezesha, tuliwapa uwezo, tuliwapa mamlaka, tuliwapa uchumi, fil ardhi, katika nchi zao walizokuwa wanaishi, ma lam numakkin lakum, katika umakinishaji na uwezeshaji ambao nyinyi watu wa Maka hatujawamakinisha na kuwawezesha kiuchumi, kinguvu za kijeshi kama tulivyowawezesha hao tuliowaangamiza. Aya hii inatufahamisha kwamba pamoja na kwamba leo tunaona maendeleo yamefika hatua ya juu kabisa, lakini aya ya Mwenyezi Mungu inatuambia hao waliotangulia, Allah anasema makkannahum fil ardhi, tuliwamakinisha, tuliwawezesha, tuliwapa miundo mbinu, ma lam numakkin lakum, katika kiwango ambacho nyinyi muliopo leo katika dunia hatujawamakinisha na kuwawezesha katika hali ambayo tuliwawezesha hao mabwana wakubwa tuliowaangamiza. Na ukitaka kuthibitisha, angalia mapiramidi ya Firauni yamejengwa katika miaka ya zamani sana, katika zama ambazo hapakuwapo winji, katika zama ambazo hapakuwapo mashine ya kupandisha madude mazito mazito, lakini madude yale yamejengwa toka zama hizo mpaka leo bado yangalipo. Rudi nyuma katika zama za Suleiman. Suleimani amejenga Baitul Muqaddasi, nyumba ya siku nyingi sana. Baada ya nyumba ya Baitullahi Lharam inajengwa nyumba ile ya Baitul Muqaddasi, lakini bado ingalipo. Walikuwa na nguvu za kiasi gani? Walikuwa na uwezo wa kiasi gani wakaweza kujenga majumba yale ambayo mpaka leo yangalipo? Kumbe Mwenyezi Mungu anatufahamisha, anasema makannahum, hao tuliwawezesha sisi, tuliwapa miundombinu fil ardhi, katika ardhi zao, Ma lam numakkinkum lakum, katika kiwango ambacho anazungumza na watu wa Maka Allah kwamba kiwango hicho nyinyi hamkukifikia katika maendeleo. Ai manahanahum, tuliwapa vya kuwapa, min asbabi saati, katika sababu za kuwa na uwezo, wal aishi, tuliwapa sababu za kuwa na maisha bora, watamkin, na sababu za kuweza kumakinika katika ardhi, ma lam nu'tikum, katika kiwango ambacho nyinyi watu wa Maka hatukuwapa kiwango hicho. Ya ahla Makka, katika jumla ya tamkini ambazo Allah aliwamakinisha watu hao ambao alikuja kuwaangamiza, anasema wa arsalna samaa alaihim midrara, tukawapelekea mvua za kutosha. Wa arsalna alaihim midrara, katika kupeleka mvua maana yake anaeleza Mwenyezi Mungu, hizi nchi zilikuwa na uchumi wa kutosha, chakula kilikuwa cha kutosha, maji hayakuwa ya kuyatafuta katika ardhi, uende chini futi 500 ndio ukayakute maji. Haikuwa hivyo. Kwa nini? Subhana anasema wa arsalna samaa, tukawapelekea maji ya mvua, alaihim, yakawa yakitiririka juu lao, midrara, maji ya kutosha. Ay anzalna almataran ghadhiran, tuliwateremshia mvua nyingi, mutatabian, mvua zilizokuwa zikifuatana, hazikatii miezi 6 ndio inakuja kuja kunyesha siku moja. Yadurru alaihim darra, mvua zikawa zinatiririka kwao. Subhana anasema katika jumla ya tamkini na uwezesho wetu kwao, wajaalna al-anhara, tukafanya mito ya maji, tajri min tahatihim, inapita chini yao, kwa maana inapita chini ya miti yao, chini ya miembe, chini ya miti ya matunda, inapita chini ya miti mbalimbali, kwa maana miti ikawepo katika dunia. Wajaalna al-anhara tajri min tahatihim, ay min tahati ashjarihim, ilikuwa maji yanapita chini ya mito yao. Wa manazilihim, maji yanapita mbele ya majumba zao. Hata ashu, mpaka wakafikia kuishi watu hao, fil khisbi, katika neema, warifi, na katika maisha ya kutononoka, baina al-anhari wathimar, wakiishi baina ya mito na matunda. Maana yake Allah anatuambia hawa watu hawakuwa wanategemea taifa lingine, bali Mwenyezi Mungu aliwawezesha na kuwamakinisha kwa kuwapelekea mvua. Watu hawa wakalima, vyakula vikawa vya kutosha, mataifa yao hayakuwa ombaomba na kumtegemea mtu mwingine. Subhanahu wa ta'ala anasema faahlaknahum bidhunubihim, pamoja na kwamba walikuwa katika hali bora kabisa ya maisha, walikuwa katika hali bora kabisa ya maisha na kutononoka, hawakuwa ombaomba, mvua zilikuwa zinalala juu ya paa, na kwa maana hiyo neema katika nchi zao zilikuwa nyingi. Allah anasema faahlaknahum, tukawaangamiza watu wa mataifa hayo, bidhunubihim, Kwa sababu ya maasi waliokuja kuyafanya, badala ya kumshukuru Allah kwa zile neema alizowapa wao, neema zile zikawapelekea kumkufuru Allah, na Mwenyezi Mungu akachukua hatua za kuwaangamiza. Hakuangalia mali zao, hakuangalia maendeleo yao, hakuangalia uchumi wao, hakuangalia madaraka yao, kwa kuwa walikwenda kinyume na amri za Allah. Allah tabaraka wa taala aliwaangamiza. Anachokusudia Allah katika aya hizi kuambia wale wakorofi wapate wakati wazingatie, kama Firauni aliangamizwa, mimi leo ninawaua watu, mimi leo ninawapoteza watu na watu wasiojulikana, mimi leo ninafanya moja mbili tatu. Kwa nini Mungu ashindwe kunichukulia hatua mimi ikiwa Firauni aliyafanya kama yangu na alichukuliwa hatua na Allah, mimi ninasalimikaje? Hicho ndicho tunachotakiwa kuzingatia hapo. Na hapa Mungu alikuwa anazungumza haswa na makafiri, kwa sababu makafiri ndio wasiozingatia. Lakini kama kuna mtu ana jina la Kiislamu anayafanya haya waliokuwa wakiyafanya makafiri akina Karuni na wenzi wao, basi aelewe Mwenyezi Mungu alikwisha hao kuwaangamiza na yeye hatobaki salama. Hicho ndiyo tunachotakiwa kusoma katika hizo aya.